Nini? Wenyewe tumeacha na kuyadharau mambo yetu, kila kitu bid'a bid'a. Basi bid'a unaijua taarifu yake, definition ya bid'a wewe unaijua bwana? Bid'a hiyo bid'a. Basi tumebidiisha mpaka tukabidiika bindu, hatuna chochote tuwezacho sasa hivi. Huyu akija anatutia kidole cha sikio, mwingine cha macho, mwingine cha Allahu akbar. Tuko hivyo. Uislamu hatuko hivyo shekhe. Kilwa, nitakuja huku kwenye tafsiri. Unaijua ile Kilwa Kisiwani? Nani kishafika Kilwa Kisiwani hapa Tanzania yenu hii? Unakwenda mpaka Kilwa Masoko, unavuka unakwenda Kilwa Kisiwani, kipo mpaka leo. Kuna tukio kubwa limetokea la kihistoria pale miaka hiyo ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi, sio wakati wa maswahaba. Ilikuja meli ya Wareno zama hizo kutaka kukishambulia kijiji kile au kisiwa kile na kuangamiza watu wote waliokuwa pale, sio kwa kosa lolote, kwa sababu tu ni Waislamu. Kilwa Kisiwani ni kisiwa kidogo tu, mpaka leo ukienda ndo kinazidi kuwa kidogo, kinaliwa na nini? Na bahru. Lakini wakati huo kilikuwa na misikiti 99. Majina ya Mungu mangapi? Kilwa Kisiwani labda mpaka hapa mpaka Kigogo imeisha, hapa mpaka kisiwa kimekwisha, lakini kuna misikiti. Ikaja meli kebu ya jeshi ya Wareno, Vasco da Gama, watu wake wakaelekeza na wakataka kuiangamiza ile na mabomu ya kizamani yale makombora. Amwambiwi historia hii nyinyi, amwambiwi, ili kwa sababu msijijue na mbaki hivyo hivyo, amwambiwi historia ya kweli. Wakaja nyuma ya kisiwa na meli yao wakashurutiza. Khalifa wa wakati ule akawaambia watu, hawa watu wezi, sisi tuna nani? Allahu jalla jalalu lahul tis'atun wa tis'una isma, ana majina. Sisi tuna misikiti, kila msikiti upige adhana. Ikapigwa adhana kutoka katika misikiti 99 kwa kisu kimoja. Allah, tena kwa Ijazi nafikiri, maana Ijazi inatisha. Hizi sauti hizi, kuna sauti nyingine inatisha, nyingine inafurahisha. Umeelewa? Allahu akbar, Allahu akbar, hii haitishi, hiyo inaitwa rasti, haitishi. Umeelewa? Allahu akbar, Allah, hii watu lakini kuna sauti ya kuangamiza ile.